Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili kwenye kipindi cha Tanzania umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, hali ya elimu hapa wilayani Lushoto ikoje?
Hali ya elimu hapa wilayani Lushoto ikoje? Bibi, kama unavyojua sisi Minibuzz na kampuni nzima ya Made in Africa TV ni wadau wazito sana wa masuala ya elimu.
Wachokozaji.
Yeah. Wachokozaji tena.
Ehe.
Tunajaribu kuingia katika swala ambalo kitaifa kumekuwa na mjadala mkubwa, tume zimeundwa, watu wameongelea sana kwenye vipindi, wazazi wamekasirika, imesababisha hata wanafunzi wengine kujitoa roho bibi.
Kujitoa roho eh.
Kwa hiyo ni swala la elimu. Tumeona maafa yaliyotokea mwaka jana kielimu, 60% walifeli, ikapunguzwa kidogo ikawa 54 wamefeli katika majibu ya form 4. Tukasema hebu tuangalie kila tutakapoenda lazima kuwe na mada moja kuhusu elimu ya hiyo sehemu. Kwa hiyo tukiwa Tanga, elimu Tanga, tukiwa Iringa, elimu Iringa, tuko Lushoto, basi tukasema tuangalie swala la elimu.
Kwa hali ya elimu ya shule ya msingi kweli, mimi kwa kipindi kile na umri wangu nilikuwa naona inatosha kabisa, lakini kwa darasa la saba tukafaulu, tukaenda sekondari.
Walifaulu wangapi?
Tulikuwa darasani mwaka 2004 ile tulikuwa 99.
2004 mwezi wa 7. Basi jana watoko hapo. Ehe.
Tulikuwa 99 darasani.
Mkafaulu wangapi?
Nakumbuka alifeli mmoja kati ya 99.
Kati ya 99.
Si unajua
Tutacheki hizi takwimu, sio unasema tu.
na hata ukifungua utakuta tulikuwa 99, alifeli mmoja tena alikuwa mdada.
Ehe.
Lushoto inafahamika kwamba ni eneo lenye shule nzuri, ina vyuo karibu kimoja chuo kikuu, kuna chuo cha sheria kiko Lushoto, kuna shule nzuri za sekondari ambazo Tanzania kama Kifungilo, Mazinde chini wapi ipo Lushoto, lakini wanaosoma hizo shule zote utakuta sio watoto wanaotoka kwenye familia ya Lushoto, kwa sababu msingi wa elimu yetu ya kwetu Lushoto tunayoipata haiwezi kukidhi kuingia hizo shule zote vigezo vyao.
Vigezo vyao.
Sasa wanapokuja kufanya mtihani, kwa sababu tumeshuhudia kwenye shule zetu wanafanya, utakuta namba ya Lushoto katika wanafunzi labda 40 wanaoingia ile darasa, unaweza ukakuta wawili au watatu wametoka kwenye shule ambazo angalau Lushoto kama shule tunayosoma yetu inaitwa Rosmini Medium Primary School, ambayo kidogo kiwango chake kiko juu. Sasa mkulima wa Lushoto ambaye anauza mboga mboga na hawa watu wa katikati wamechukua ile faida, hawezi kumpeleka kwenye hizi shule kwa sababu kwanza, kigezo cha kwanza ada ni kubwa. Sasa mtu wa Lushoto mkulima mdogo akaambiwa milioni 1 wakati hata shilingi 50 au 20 ni ngumu kupata.
Wazazi wanajitahidi sana kuwapeleka shule vijana wao, lakini matatizo au tatizo ambalo limejitokeza mimi kwa mtazamo wangu ni mabadiliko haya ya mitaala.
Okay. Naam.
Mitaala imekuwa ni tatizo kubwa sana. Inapobadilika wakati mwingine matokeo yanatoka ndivyo sivyo. Sasa mimi kwa upande wangu nililoliona ni hilo.
Ninaweza kutofautisha kipindi kile na sasa, kwamba kipindi kile tulikuwa tukisoma, mtu akimaliza darasa la saba anajua mambo mengi, tofauti na sasa ambapo mtoto anamaliza hajui hata kusoma na kuandika.
Kipindi kile mwaka gani?
Ni mwaka 90 nimemaliza primary school. Kwa hivyo unakuta tofauti ndio kuwepo miaka ni 20 sasa mpaka sasa.
Na kuna tofauti gani?
Tofauti ipo kubwa. Walimu walikuwa wakifundisha sana, labda niseme sijui walimu wa sasa wanafundishaje kiasi kwamba wanafunzi wanamaliza darasa la saba hajui kusoma na kuandika, na wengine unakuta wamedailiwa kuingia sekondari, anafika kule hajui kusoma na kuandika, utashangaa amefikaje.
Tuangalie maisha ya walimu wa Lushoto yakoje. Mwalimu anaosoma analipa, wale walimu wenyewe wanaotoa elimu yakoje dada?
Wafundishaji wanaofundisha.
Wanalipwa vizuri, maslahi mazuri, wanakopeshwa mavitivo, maisha yako fresh.
Maisha mazuri.
Maisha yenyewe yanategemea na mtu, kwa sababu wengine unaweza kukuta shule nyingine walimu wamejengewa au walimu wenyewe unaweza mwingine anakaa mbali na pale shule. Kwa hiyo unaweza kukuta labda mwalimu ana kipindi cha asubuhi anashindwa kufika pale kwa sababu anakaa mbali na shule. Kwa hiyo inabidi kile kipindi kinapita kama kinavyopita, alafu mwalimu hata akija pale hawezi kuingia tena kwa sababu sio kipindi chake. Kwa hivyo ndio.
Dada hapo nyuma aliyempakata huyo aliongea, hali ya walimu ikoje?
Nimesikia walimu huko wanapewa mapikipiki wanaoenda mbali.
Wanakopeshwa, sijui ni kweli.
Hali ya walimu wa Lushoto ni nzuri, sababu kuna labda kuna baadhi ya walimu wengine kama hivyo alivyosema dada hapa, kuna wako wanajengewa labda kuna nyumba za shule ambao wanakaa nyumba za shule, wengine wanakuwa wanakaa mbali.
Wengine wanapewa magari.
Wengine muda wanaweza wakapata usafiri kwa ajili ya kuwahi asubuhi kuja shuleni hapa.
Ona?
Wakati wa kuelimika kupitia michoro na katuni imefika. Kuna nini leo kwenye katuni? Katuni tumeziona, sasa mada inaendelea.
Maisha ya walimu kweli kwa Lushoto, ukiangalia mtu anakaa Lushoto anaenda kufundisha Mkuzi na anakwenda kwa pikipiki au kwa gari. Muda wa kutayarisha masomo kwake utakuwa mdogo. Tuboreshe kwanza nyumba za walimu tukishirikiana na serikali na wana wazazi, tuwajengee mazingira bora wa walimu, kukiwa ni nyumba, mishahara na miundombinu ya kufanyia kazi ambayo ni madarasa vile vile yawepo. Hilo ndio ambalo nimeliomba serikali. Kwa ajili ya hizi vyuo tunavyovidai kwamba vinatusaidia kama serikali, bado haitoshi. Serikali iongeze tena nguvu kuisaidia hivi vyuo kuongeza, kwa sababu kimbilio ya vijana wote ambao hawataweza kwenda darasa la 13, ambao hata wataweza darasa la 9, wanakimbilia hivi vyuo. Sasa tuongeze kwanza, tuongeze vyuo, pili vyuo vilivyopo tuviimarishe, ambavyo kama walivyosema wenzangu, walimu waongezwe, serikali itupe mkono kuwapeleka walimu pamoja na vifaa na miundo mbinu mingine ambayo inaendana na soko la sasa, ambalo sasa hata vyuo vyetu haviwezi kufikia hilo soko ambalo hasa ni soko la Afrika Mashariki.
Right. Watanzania walioko Lushoto wameongea. Hii mada ya kielimu kama alivyosema ni mada ambayo tunagusa kila sehemu tunavyoenda. Tujaribu kuingia kupata viini vya changamoto walikuwa nazo na suluhisho na zinazotoka kwao wenyewe wakazi wa eneo hilo. Na Lushoto wameongea, wamesema kama kawaida walimu waangaliwe, shule maslahi yao yainuliwe, na pia tuangalie vocational training colleges, hizi vyuo vya ufundi navyo viwe suluhisho kuokoa wale ambao wataendelea na elimu ya juu na A level, si ndio bibi?
Kazi kwako mwalimu, mwanafunzi na mzazi. Hakuna cha yu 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 yu. Kigugumizi hakuna kwenye Kiingereza. Sasa kuanzia la kwanza mpaka la saba unaingia what is your name?
English tu unamwaga
Unaanza kusema mimi Shamkara. Hamna cha Shamkara.
shamgash shamuni shamunonda.
Lazima ujibu kwa mchezo.
Tumefika mwisho wa kipindi tukiwa tuko katika wilaya ya Lushoto, kama navyosema nazunguka. Pia tukumbushe tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. To follow, to add na utuangalie kwenye clips zilizoko kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Biba, toa hoja.